Ziko tatu za kawaida, na mbingu ya kwanza ni hii tulionayo, ambayo tunaonana, tunakula physical world.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Hii inaitwa mbingu.
Amen.
Hapa kuna kitu kinaitwa pazia, limegawa mbingu nyingine ambayo inaitwa ni mbingu ya nafsi.
Amina. Amen. Amina.
Zinaishi nafsi zote.
Amen.
Tunapoongelea physical world, tunaongelea ulimwengu ambao tunashikana.
Amen.
Wanyama wana mwili lakini hawana roho.
Amen. Amina.
Wa kuku wana mwili lakini hawana roho.
Amen.
Hata siafu nao ni viumbe vina mwili.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tunaweza tukavishika.
Amina.
Nyoka nao ni kiumbe kina mwili.
Amen.
Hebu sema amina popote pale ulipo. Ni ulimwengu unaoonekana ni mbingu ya kwanza.
Amina. Amen.
Mbingu ya pili ni ya nafsi, ambapo hii mbingu ya nafsi hata viumbe vingine vyote vina nafsi.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Tunaenda mbingu ya tatu, inaitwa ni mbingu ya roho.
Amina. Amen.
Ndio maana anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Na miongoni mwa viumbe vilivyopewa heshima kuliko viumbe vyote ni binadamu.
Amina. Amen.
Mwanadamu anaishi katika mbingu tatu kwa wakati mmoja.
Amina.
Anaishi dunia hii, anaishi ulimwengu wa nafsi, anaishi ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Ana vitu vyote vitatu katika wakati mmoja.
Amina. Amina.
Tunachotofautiana na nguruwe na mbuzi ni roho.
Amen. Amina. Amen.
Mbuzi na anaishi ulimwengu mbili, ulimwengu wa mwili na wa nafsi.
Amina.
Ndio maana mganga anaweza akakwambia niletee mbuzi, akaichinja akakufanyia kitu cha kishirikina kupitia mbuzi, kwa sababu wewe una nafsi na una mwili, ila roho yako haiwezi kuifanyia kitu chochote.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana maandiko Yesu asema msiogope auaye mwili asiyeweza kugusa roho,
Amen. Amina.
na roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amen. Amina.
Sema amina popote pale ulipo. Kwa hiyo nafsi ndio maana tuna mwingiliano.
Amen. Ndio.
Unaweza ukaenda kwa mganga akakuitisha kuku, akakuchanjisha kuku, kwa sababu nafsi inakaa kwenye damu.
Amina. Amen. Amina.
Uhai wa nafsi uko kwenye damu.
Damu. Amen.
Hapa tulipo kuna watu wana makuku kwenye miili zao na mang'ombe na mambuzi ya kila aina.
Amen.
Geukia jirani mwambie uliwahi kutambikiwa? Muulize uliwahi kuzindikwa? Usiombe uitwe mganga akwambie niletee nyoka au niletee mkia wa panya. Na mapanya nayo yamo.
Amina.
Ndio maana kuna panya wanakimbia kwenye mwili wako.
Amen.
Makofi huwezi kupiga, ni kama umepigwa butwa, lakini kwenye ulimwengu wa nafsi unaweza ukabeba viumbe vingi sana katika mwili wako.
Amina. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa tunapokwenda kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna roho mashetani, kuna roho mizimu, kuna roho.
Amen. Amina. Amina.
Tukiongelea nafsi, kuna nafsi misukule.
Amen.
Tukiongelea roho, kuna roho mapepo ambao ni malaika walioasi, ambao kwa ngazi zao ndo wanapanda mpaka mashetani.
Amen. Amina. Amen.
Mashetani manake ni mapepo waovu.
Amina.
Kuna pepo ambayo kazi yake ni kuleta tu sukari.
Amen.
Yeye tu unaenda kupima ni sukari.
My Lord.
Una control, unaweza ukala balance chakula ukabalance dawa na nini, lenyewe liko tu, halifanyi kitu chochote.
Amen.
Ila ukicheza tu, ukizidisha sukari linapandisha gia.
Amen.
Utendaji wa hizi roho na tofautiana.
Amen.
Kwa sukari yeye anaweza ukabalance au hepo tu, anakusubiria tu, ukiongeza tu sukari na yeye anapanda.
Amina.
Msema amen.
Amen.
Lakini wa mauti akija, anataka akubebe saa hiyo hiyo, akuwakilishe kunakotakiwa.
Ndio. Amen.
Au niitikie, inawezekana amekufa.
Amina.
Sema amina.